Unayemwonyesha hapa ni ndugu yangu, anaitwa Andrew Kevin Mwadime. Huyu ni ndugu yangu firstborn wa kwanza kabisa kwa familia. Ndugu yangu alifariki last week Tuesday hapo Githurai. Nilipita pigiwa simu nikaenda City Mortuary kwenda kumwangalia na nikashuhudia kwamba ni kweli alipigwa risasi za kichwa. Na nilipitia changamoto sana sababu nilipofika pale, kitu ya kwanza niliambiwa kwamba hakuwa ameuliwa na hicho kifo kilikuwa na hizo risasi zilizokuwa zinaendelea pale. Niliambiwa kwamba yake ni private death. Sasa sikujua kwamba kuna kitu kama private death, sababu hiyo siku ya Ijumaa, ya Jumanne nilisikia fununu kwamba watu pale Githurai walikuwa wamepoteza maisha yao kwa njia moja au nyingine. Sasa nilipoenda pale nikaambiwa kwamba sina ruhusa hata ya kumchukua ndugu yangu, licha ya kumuona kwamba ni ndugu yangu. So kitu kilifuata ni nilienda nikaambiwa na watu wa mochari kwamba aliyemleta hiyo mwili pale ndo kuna ruhusa ya kuniambia mimi nichukue ule mwili wa ndugu yangu. So ilibidi nije mpaka Kasarani, sababu aliniambia niende Kasarani nikaone ofisi ya CID. Nikakuja ofisi ya CID Kasarani, nikapatana na afisa, nikamwelezea kwamba nimeenda mochari kutaka kuangalia na kuchukua mwili wa ndugu yangu. Nikaidhiniwa kwamba lazima nije hapa ndo nipate ruhusa, sababu wao ndo walihusika kupeleka ule mwili pale City Mortuary. La sivyo ilikuwa ni vipi? Nilikuwa nimeambiwa ni private murder, sababu private murder ilikuwa nimeambiwa nilipe kupitia mfuko wangu binafsi. Lakini kama si kile kitu kilichotokea pale Kasarani, I mean Githurai, ningekuwa nimeweza kutoa hela yangu binafsi ambayo sikuwa nayo. Sasa kupitia mtandao, kila mtu aliona mtandao wa jamii kwamba kulikuwa na mauaji pale ambayo yalikuwa si ya halali. CID wa Kasarani akaniandikia barua, nikaenda mpaka City Mortuary. City Mortuary nilipofika pale nikaambiwa kwamba naweza patiwa mwili, lakini ule mwili ndo nipewe pia ilikuwa nimeshaidhinishwa kwamba nafaa kulipia. Nafaa kulipia postmortem na nafaa kulipia kitu inaitwa postmortem, na alikuwa ameletwa na admission. Admission pia inalipiwa, zote hizo ni gharama. Lakini nikapata pale pathologist mmoja wa serikali alikuwa pale, akasema kwamba tusikuwe na haraka kuchukua miili, hizo deni zetu zote zitakuwa waived by the government, kwamba washakubali ni vifo vilifanywa na serikali. Sasa ikaendelea, siku ya pili ikafuata, nikaambiwa kesho nije atafanywa postmortem. Nikiwa pale akishafanywa postmortem nichukue mwili. Lakini kulikuwa na changamoto, sababu mwili nilikuwa nashangaa nikichukua nitaupeleka wapi? Mwili nikichukua nitaupeleka wapi? Sababu ndo niutoe pale ule mwili niupeleke mahali kwingine, ilikuwa ni gharama bado. Na sikuwa nimejipanga, kifo kilinipata katikati sana, ama kilitupata katikati. Sikuwa nimejipanga. Mimi nilikuwa na ndugu yangu wakati mwingi sana. Sasa kitu kilichofuata ni ikabidi sasa niangalie ile mahali ya kuhifadhi mwili ya karibu na City Mortuary, sababu tulikaa chini hata sikuwa na muda, nikafikiria na siku kama hiyo ya pili yake nikaonelea ni vizuri tumzike Lang'ata Cemetery. Na tukifikiria tumzike Lang'ata Cemetery, kumbe zile mahali za kuhifadhi maiti zingine zilikuwa zinachukua mwili, hazikulipishi pale pale, zinachukua mwili, hazikulipishi pale pale. Zikishachukua mwili zinakuambia unakuja kuchukua mwili lini. Sasa ile tarehe ya kuja kuchukua ule mwili, ukiwa unakuja kuchukua ule mwili ndio utafanya nini? Malipo. Sasa nikaenda kumpeleka mahali kunaitwa Umash Funeral Homes, wakauchukua mwili wa ndugu yangu. Walipochukua mwili wa ndugu yangu wakanipatia gharama ya kukaa pale mpaka na zile siku. Sasa ndipo wakaniambia tarehe ni tarehe 6 Jumamosi ndio mwisho nafaa kuchukua mwili na tukauzike. Na zile gharama ambazo zitakuwa pale tangu nilipomchukua, nilimchukua Alhamisi nikampeleka Umash. Nikimpeleka Umash ilikuwa ni Ijumaa. Nilimchukua Ijumaa. Maana ninakumbuka nilipata ripoti one day after kifo chake. So nilipompeleka pale Umash wakaniambia by Jumamosi inafaa mwili ukuwa umechukuliwa na zile bills zote ziko pale zinafaa kuwa cleared by Friday. Hivi sasa kusema kweli sina wa kutazamia, sababu hili jambo limenipata kwa mhangaiko mkubwa sana. Na sababu moja au nyingine nilikuwa naomba ama napendelea hili likawa basi ni shirikisho letu sote, maana nimeona iko media nyingi sana zimekuwa zikisaidia watu. Nimejaribu ku reach out so many people, lakini hakuna ambaye bado amekuja kuni reach out. Wako activities.
Mimi mnavyoniona hivi, mimi pia ni katika Gen Z, au sio? Sasa mimi ujumbe wangu au maombi yangu ningependa sana kuelekeza to my fellow Gen Zs. Tunajua kwamba saa hizi ni wakati mgumu na haya ambayo kwamba yanayoendelea yalivyoanza yalianza vizuri, lakini saa hizi namna yanavyoelekea taifa linaelekea pahali pabaya. Na mimi kama Muislamu, maana ya neno Uislamu ni amani.
Kwa hiyo ni muhimu sana kuzungumzia amani na wale viongozi ambao kwamba wanaonekana au ni kama wanaunga haya maandamano mkono, itakuwa wanaelekea sehemu ambayo kwamba si nzuri. Ndiyo, kuandamana ni katika sheria na katiba ya nchi inaruhusu watu kuandamana, lakini ni kwa mfumo gani? Namna walivyoanza, walianza vizuri, yakawa maandamano ni amani, lakini sasa hivi watu wengi wanakuwa wenye kupoteza mali zao, watu wanapoteza mali zao, watu wanapoteza vitu vingi, na ni katika njia ambayo kwamba haistahiki. Kwa hiyo mimi namna president alivyorudi nyuma na akakubali na akasema kwamba mswada umerudishwa bungeni, na wakiwa hapa viongozi wa bunge, Mheshimiwa Mohamed Ali, sisi tutawaomba wao waharakishe jambo kama hili litengezwe, dialogue ifanyike kwa haraka haraka namna inavyotakikana kisheria, ili hii jazba ya vijana irudi chini na mambo yapate kuwa sawa na taifa lizidi kusonga mbele. Lakini kitu muhimu ni kwamba ni kuomba my fellow Gen Z, tena narudia, nawaomba kwa heshima na taadhima tupunguze jazba. Haya maandamano ambayo kwamba tumeyapanga ama mmeyapanga yatakuwa yanafanyika kila Jumanne na Alhamisi. Tunapata kwamba ni sehemu nyingi na ni mambo mengi ambayo kwamba yanaharibika. Tukienda katika mashule, wanafunzi wenzangu wengi hawaendi maskuli. Tukienda katika mahospitali, hali sio za kufurahisha, ni za kusisitiza sana. Sasa hawa ambao kwamba wanaopoteza maisha ni ndugu zetu, ni baba zetu na ni mama zetu. Kwa hiyo mimi ningeomba viongozi wa wananchi na viongozi wa bunge akiwemo rais mwenyewe Dr. William Samoei Ruto, hili jambo namna ulivyosema kwamba wewe utakuwa mwenye kuwaita vijana kuzungumza na wao, tunaomba hili jambo uliharakishe ili kuweze kupatikana amani na sisi kama Wakenya tuzidi kusonga mbele. Nitaomba pamoja turudie peace. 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 Shukrani sana na Mwenyezi Mungu awabariki na awalinde.
Jamaa anasema sasa hii Maria muungana na Wakale.
Warahmatullahi wabarakatuh. Kwa wale wa TV, amani ya Bwana iwe juu yenu. Kwa majina naitwa Sheikh Yusuf Swale kutoka Timbwani. Nimefurahi kwa vile nimealikwa hapa kwa tuyazungumze kuhusu mambo yanavyoendelea katika nchi yetu ya Kenya. Katika mji wa Mombasa tulikuwa tumezoea mambo kama haya hayatendeki hivi yanavyotendeka sasa, lakini tuzidi kuomba ili hawa vijana wetu lazima tushirikiane kwa pamoja, wazee kwa vijana, ili tufanye mazungumzo ya amani, ili amani irudi katika nchi yetu.